Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mara ya mwisho alionekana kule jijini Tanga ambapo alicheza mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC. Dakika 7 pekee zilimtosha na kutolewa nje baada ya kufanyiwa rafu mbaya pamoja na James Akamiko ambaye alimchezea rafu mbaya na baadaye akatolewa nje. Sasa michezo kadhaa ambayo Yanga wamecheza tangia wametoka pale Tanga, na maanisha kuanzia mchezo wa fainali ambapo walicheza na Simba hakuonekana kule Tanga, wakaja Dar es Salaam wakacheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hakuonekana, wakaja tena wakacheza michezo miwili ya klabu bingwa yote hajaonekana. Amekuja kuonekana kwenye mchezo wa pili akiwa kama shabiki na si tena kama mchezaji, lakini amerejea nchini usiku wa Jumamosi ambapo asubuhi yake au mchana wake ndo Yanga wakaenda kucheza pale Chamazi. Hapa nazungumzia Skudu Makudubela Manoka, nyota wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amesajiliwa kwa kishindo kikubwa sana na alifanyiwa promo ya kutosha kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jezi ambayo ilikuwa ikiimbwa, na maanisha jezi nambari 6. Sasa taarifa rasmi ni kwamba nyota huyo tayari ameshaanza mazoezi na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na kocha amesema kuwa kwenye mchezo wa kesho si rahisi kumuona, bali wameanza kumtengenezea program maalum kwa ajili ya kumweka fiti, kisha watamuangalia na michezo inayofuatia. Basi huenda Skudu Makudubela Manoka akaonekana kwenye jezi ya wananchi tena baada ya kumisi kwa muda mrefu sana. Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakisema kuwa ikiwa kama Skudu Makudubela atapiga winga moja na winga nyingine akacheza Maxi Mpia Nzengeli, alafu akawepo Pacome ndani pamoja na Stephane Aziz Ki, hiyo mechi itakuwa si mechi tena bali itakuwa ni anasa. Kwa hiyo alikuwa akiomba shirikisho la soka Tanzania TFF liweze kuingilia ndani. Ikumbuke kwamba Skudu Makudubela alijiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea Marumo Gallants, timu ambayo imeshuka daraja pale nchini South Africa. Hata kwenye michezo ya nusu fainali ambapo Yanga walicheza dhidi ya Marumo Gallants, Skudu Makudubela aliingia dakika za mwishoni sana, lakini wananchi walivutiwa na namna ambavyo anacheza, yani wanasema anachezwa ni shibobo, namna ambavyo anachezea mpira na kuonyesha ufundi wake. Na huyu ndiye mwalimu ambaye alimfundisha Bernard Morrison kupanda mpira. Tunakumbuka kipindi Bernard Morrison anakuja nchini Tanzania alikuwa na madoido kwamba akisha kupiga chenga wakiwa peke yake basi anaukanyaga mpira. Skudu Makudubela ndio alikuwa mwalimu wake. Sasa taarifa njema kwa wananchi ni kwamba Skudu Makudubela amesharejea nchini Tanzania na tayari ameshaanza mazoezi na kikosi cha wananchi, na muda wote atakuwa kwenye jezi yenu mpya akiwatumikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawapa furaha na kile ambacho mlikuwa mkikitegemea kutoka kwake. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa kila dakika. Mara ya mwisho alionekana kule jijini Tanga ambapo alicheza mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC. Dakika 7 pekee zilimtosha na kutolewa nje baada ya kufanyiwa rafu mbaya pamoja na James Akamiko ambaye alimchezea rafu mbaya na baadaye akatolewa nje. Sasa michezo kadhaa ambayo Yanga wamecheza tangia wametoka pale Tanga, na maanisha kuanzia mchezo wa fainali ambapo walicheza na Simba hakuonekana kule Tanga, wakaja Dar es Salaam wakacheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hakuonekana, wakaja tena wakacheza michezo miwili ya klabu bingwa yote hajaonekana. Amekuja kuonekana kwenye mchezo wa pili akiwa kama shabiki na si tena kama mchezaji, lakini amerejea nchini usiku wa Jumamosi ambapo asubuhi yake au mchana wake ndo Yanga wakaenda kucheza pale Chamazi. Hapa nazungumzia Skudu Makudubela Manoka, nyota wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amesajiliwa kwa kishindo kikubwa sana na alifanyiwa promo ya kutosha kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jezi ambayo ilikuwa ikiimbwa, na maanisha jezi nambari 6. Sasa taarifa rasmi ni kwamba nyota huyo tayari ameshaanza mazoezi na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na kocha amesema kuwa kwenye mchezo wa kesho si rahisi kumuona, bali wameanza kumtengenezea program maalum kwa ajili ya kumweka fiti, kisha watamuangalia na michezo inayofuatia. Basi huenda Skudu Makudubela Manoka akaonekana kwenye jezi ya wananchi tena baada ya kumisi kwa muda mrefu sana. Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakisema kuwa ikiwa kama Skudu Makudubela atapiga winga moja na winga nyingine akacheza Maxi Mpia Nzengeli, alafu akawepo Pacome ndani pamoja na Stephane Aziz Ki, hiyo mechi itakuwa si mechi tena bali itakuwa ni anasa. Kwa hiyo alikuwa akiomba shirikisho la soka Tanzania TFF liweze kuingilia ndani. Ikumbuke kwamba Skudu Makudubela alijiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea Marumo Gallants, timu ambayo imeshuka daraja pale nchini South Africa. Hata kwenye michezo ya nusu fainali ambapo Yanga walicheza dhidi ya Marumo Gallants, Skudu Makudubela aliingia dakika za mwishoni sana, lakini wananchi walivutiwa na namna ambavyo anacheza, yani wanasema anachezwa ni shibobo, namna ambavyo anachezea mpira na kuonyesha ufundi wake. Na huyu ndiye mwalimu ambaye alimfundisha Bernard Morrison kupanda mpira. Tunakumbuka kipindi Bernard Morrison anakuja nchini Tanzania alikuwa na madoido kwamba akisha Kupiga chenga wakiwa peke yake, basi anaukanyaga mpira. Skudu Makudubela ndio alikuwa mwalimu wake. Sasa taarifa njema kwa wananchi ni kwamba Skudu Makudubela amesharejea nchini Tanzania na tayari ameshaanza mazoezi na kikosi cha wananchi, na muda wote atakuwa kwenye jezi yenu mpya akiwatumikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawapa furaha na kile ambacho mlikuwa mkikitegemea kutoka kwake. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa, kila dakika.